Inasemekana ligi ni ngumu kwenu nyinyi JKU, mnasemaje kwenye hili?
Ligi ngumu kweli, sio JKU tu, hata kwa timu nyingine zozote, kwa sababu hata ukiangalia mtu wa mwisho ana pointi moja, lakini hayuko mbali na mtu wa pengine mtu wa 10 au 11, sababu timu hazijaachana sana. Sio tofauti sisi na mtu ambaye anaongoza ni tofauti pengine ya pointi 11 au 12. Kwa hiyo sio nyingi sana. Kwa mechi 4 tu anaweza akapoteza na yeye, na mechi zilizobakia ni nyingi sana. Kwa anaweza akapoteza na mtu akachukua ubingwa. Maana ligi mara hii ni ngumu sana.
Ugumu huu umepelekewa na nini?
Ugumu huo nafikiria kila mmoja kaimasisha timu yake na uongozi DFF kidogo amehamasisha nao na mdhamini kidogo naye kahamasisha kutokana na kiwango cha hela cha mwaka jana mwaka huu kimeongezeka. Kwa hiyo kila mtu anataka kuona timu yake inachukua ubingwa. Ukitaka kuona ligi ngumu, angalia timu za Pemba ambazo zimezoeleka kuwa chini, sasa hivi ziko juu, basi ujue kama ligi ngumu. Ukosefu wa umakini tu, kwa sababu tulikuwa tunaongoza, tumefanya makosa wenzetu wametumia ameturejeshea goli. Lakini pia sio mbaya kwa sababu tumetoka mbali sana, tumepoteza mechi 4 mfululizo, tungepoteza hii ya 5 mfululizo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sio mbaya kwa sababu kila kiza kiingia ndo mwanga unazidi kuja.
Nini ambacho kwa kilipelekea kushambulia zaidi kipindi cha pili wakati mwanzo mlionekana kidogo hamkufanya vile?
Kama nilivyokuambia tumepoteza mechi 4, kwa hiyo hii ilikuwa lazima hatutaki tuipoteze, na ndio maana ikawa tunashambulia yani kwa hasira yani. Sasa ilikuja katukosti kwa sababu tunataka tena tushambulie tuongeze goli jingine wakati ilikuwa tukumbuke kulinda. Kwa hiyo tumefanya mistake, wameturejeshea goli.
Mara baada ya suluhu hii ya leo, nini ambacho kwa kinafuata kwa sasa?
Nafikiria mashabiki waendelee kuja kutusupport tu timu yao, bado tuna malengo yale yale na ubingwa. Tumepoteza mechi 4 zilizopita. Mwenyezi Mungu ndo ashatujalia tumepoteza. Huenda pengine ndio ikawa mechi zilizopoteza ndio ikazishaisha hizo hapo. Ni ushindi tu mbele inayofuata inshallah.